Mkiwa wengi hamwendi na Yesu, mtapata matatizo mengi, alafu mimi kichwa kinachanganyikiwa. Si hamwendi na Yesu? Kwa naanza, yani ni kama vile mtu mwenye tutoto ambapo hatujakuwa. Kwa hiyo haka kanachezea vikombe, haka kanachezea, kingine kanatingisha kabati, kingine kako kwenye moto kanagonga nge nge nge. Kamuulize mtu aliyezaa watoto mapacha. Muulize. Muulize. Huyu analala, huyu anaamka. Wewe mmoja tu usiku unaonaje ile ngoma? Ni ya, ya, mpaka unasinzia unajibembeleza mwenyewe. Ya, ya, ya. Mwenzio anasema unadondosha mtoto. Anakupokea kamoja mapacha, unasikia nga, nga, kanatulia kanalala, kakishala unakalaza tu anainuka huyo nga, nga. Mkesha siku na mchana. Unaelewa? Kengine kanalia kanavuta huku gauni mama, kengine kako uelewi ubebe yupi uache yupi. Sasa kuna watoto wengine wameisha kuwa na mindevu, na mindevu, mwambie mwenzio na mindevu. Na mindevu, lakini wako nga, nga, kule. Kule. Wewe umekuwa na mindevu nga, nga, nga. Ni wewe. Ndio sawa na Wakristo wamekaa wamekula mafundisho lakini bado wamebaki ng'aa ng'aa ng'aa. Yes, lazima ifike mahali ukue, uwe mtu wa shukrani, ujielewe, mshukuru Mungu kwa mikono yako, mshukuru Mungu kwa nguvu zako, mshukuru Mungu kwa uhai. Kumshukuru Mungu kwa uhai aliyokupa ni kufanya kazi, ulete faida kwenye familia, kwenye ufalme wa Mungu na kwenye maisha yako.